Kwanza ningependa kushukuru kwa wale wamepata nafasi ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa uimbaji. Tumefurahi sana, na pia mchungaji umetubariki sana na neno, na tutakapokuwa tukienda nyumbani tutakuwa tumebarikiwa sana. Mimi ni mbunge wa pale Kitui ya Kati, na mimi pia kama vile Mheshimiwa Mboni amesema, mimi ninafanya tamu ya tatu pale mbunge, kwa hivyo I'm a ranking member in parliament. Na ningependa tu niseme machache, niseme wale wameongea ndugu zangu pale mbele, yale wameongea ni kama walikuwa wamenimeza, kwa hivyo nakubaliana na yale wamesema. Lakini niseme hivi, kuna wimbo uliimbwa kitambo sana na AIC ambayo ni kwaya yetu ya kule Tanzania, na huo wimbo unaitwa Utumwa Heri. Simeusikiza huo wimbo siku zile za kale ile, ukiangalia ukisikiza huo wimbo, ile sehemu anarudia rudia kila saa, walisema siku zile uongo unaua, wakasema wivu unafanya nini, wakasema urogi unafanya nini, na kuua kwenyewe kunafanya nini, kuua kwenyewe kunafanya nini? Ni siku zile, si ni sawa? Niwauliza Wakristo wenzangu, siku hizi uongo unaua? Siku hizi uongo unaua? Mbona hamsemi kwa nguvu? Au inaua? Uongo inaua? Siku zile walisema uongo. Saa hii uongo unaua, wizi unaua. Oh, kumbe mnajua unaua. Na sasa kama wizi unaua na uongo unaua, nyinyi wa Kenya wenzangu, mumeona dalili ya uongo katika nchi, mumeona dalili ya wizi katika nchi, mumeona dalili ya ufisadi nchi. Kwa hivyo kama wakati huo zilikuwa zinaua na sasa zinaua, sinamaanisha kuna mtu basi atakufa. Haya ni maneno yangu. Biblia inasema God was there in the past, present and to the future. And neno la Mungu ilikuwa iko na itafanya nini? Kwa hivyo wale wanafanya hiyo maneno yote watakuwa katika hiyo hali ya kufa. Na ni wengi nchi ya Kenya, tukiongozwa na kiongozi wetu ile ameshikilia usukani anakaa pale State House. Mchungaji utatusamea, unajua mchungaji, ulipokuwa ukihubiri tulisikiza kwa nguvu na tukatia bidii sana ili tuweze kusoma maneno fulani. Sasa mimi nimewambia nimekaa mbunge miaka 13. Sasa miaka 13 nimekuwa nikiongea siasa yote. Sasa nikisimama hapa nikatae kuongea siasa, si mnaona leo sitalala. Anyway, we really want to thank you, the church. You are doing a good job. The only thing we like about every Kenyan is because we are all suffering. The church is suffering. Yule ambaye hadi kanisa na suffer. And the only way out of this problem, nyinyi ndio mna hiyo siri. Wakenya na wazito wamuke mapema mapema. Ile siku tutapewa nafasi ya kubadilisha uongozi, tubadilishe mapema sana. Si unaona nafanya hii? Mbona mnifanye namna hii? Anyway, God bless you. We are praying for you. Kuna kitu inaitwa economic empowerment. Mimi ni msomi wa mambo ya uchumi, na wakati nilikuwa nasoma kwa darasa, economic empowerment, unless it has changed meaning, haikuwa dishing out handouts. So we want to plead with this government, if they are serious on economic empowerment, we don't want to see dishing out of handouts. It can never be equal to dishing out of handouts. Na kama wanjui what is economic empowerment, we will be able to consult for them free. Hatutawalipisha kitu. Mungu awabariki na muone wakati mwema.
Asante sana Dr. Makali Mulu, daktari wa finance, mambo.